Katika changamoto kubwa ambazo vijana wanakabiliana nazo ni kutoweza kuhimili hisia zao, na ndio maana zinaa imekithiri mashuleni, zinaa imekithiri. Kwa sababu gani? Anashindwa kujizuia. Sio kujizuia, shetani anamchezea, lakini uwezo wa kujizuia upo kwa kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wala taqrabu zina, ukiwa serious Muislamu unajitambua, utaelewa sheria imekuwekea vitu gani vinavyofanya usogelee zina. Ya kwanza, inamisha macho yako chini, sawa? Sababu kubwa inayopelekea kwenye zina, macho. Wewe unajua ni kijana, una matamanio, halafu bado macho yako yanapekua yanapekua, yani usione watoto wa kike wamepita, yani imekuwa kama kichwa kimekuwa kama ile feni inaizunguka, acha ile feni kama ile nyingine, sawa? Wewe akipita watoto wa kike unakwenda nao mpaka mwisho, wanatokea wengine huku nao unarudi nao mpaka mwisho, na unaweka mpaka imagination zako, mpaka unamvua nguo ikoje ndani, imagination inacheza pale, haupo duniani kabisa, uko sehemu nyingine. Kwa nini? Umeachia macho yako huru kuangalia vitu ambavyo Mwenyezi Mungu ameharamisha. Kuinamisha macho chini inakusaidia, lakini leo haipo, haipo. Vijana wengi ukipata nafasi kwenye simu ni kuingia tu kwenye mapicha ya wanawake, na jinsi watu wanavyojua kuwachezea, basi bidhaa zote za biashara unakiwa mwanamke yuko nusu uchi, panajua vijana watapatikana pale. Kijana wa Kiislamu anayejitambua anaelewa nini maana ya wala taqrabu zina. Kwanza anajiepusha na macho yake kuangalia angalia wanawake, lakini pili, anajilazimisha na kufunga kama alivyoambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Umezidiwa sana matamanio, funga kila siku ya Alhamis na Jumatatu, au funga ya Nabii Daudi, funga siku moja unafunga siku moja. Shiriki kwenye michezo, mpira, nini nini, si tumeelewana eh? Peleka energy yako katika mambo ambayo yana manufaa na wewe. Achana na swala ya zina. Zina ni moja katika madhambi makubwa sana. Kwa kijana wa Kiislamu, pamoja na kujipamba na swala tano, anatakiwa ajipambe na akhlaq, na katika akhlaq kubwa ambazo kijana anatakiwa awe nazo ni kuhakikisha kwamba anajiepusha na masala mazima ya zina. Na hii inaelekezwa kwa mabinti vile vile wa Kiislamu. Mabinti mashallah kama hivyo wamejistiri, wamejifunika, wanawasaidieni nyinyi, kweli au sio kweli? Ili muwe na msimamo kidogo katika dini yenu, lakini wanajihifadhi wao na mili yao ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia ina mvuto kwa kijana yote kuiangalia. Allah amewastiri mpaka matamanio yao watawaonyesha waume zao. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akawakataza mabinti kujipaka manukato. Mabinti wengi hawaelewi, lakini amewaruhusu vijana wa kiume. Kwa nini? Kwa sababu yeye mwenyewe mtoto wa kike ni mapambo. Kweli au sio kweli? Mabinti, kweli au sio kweli? Mshawahi kuona mashindano ya uzuri ya vijana wa kiume eh? Wataenda kuonyesha nini pale? Mamisuli, manini, manywele kifuani, sio vitu gani? Wataonyesha nini mbele za watu? Hakuna kitu attractive pale, sawa? Kuona mashindano ya uzuri kwa watu wa kike, ni kweli kwamba wanawake Mwenyezi Mungu kawaumba Subhanahu wa Ta'ala, lakini sio kwa lengo ambalo tunalifikiria sisi. Wana mvuto. Sasa pamoja na uvuto wao waliokuwa nao, ongeza aweke perfume.